Mwalimu Nyerere alikopo anawaandikia vijana, anasema hivi: yamkini matatizo ya panya yatapungua au yataondoka endapo kama paka atafungwa kengele. Lakini anasema shughuli ni nani sasa atamfunga paka kengele? Na anasema panya watakuwa wajinga wakidhani kwamba paka wenyewe wanaweza kujifunga kengele. Kwa hiyo vijana lazima waamke, na wakiambiwa kwamba vijana ni viongozi wa kesho, huo ni ukweli nusu. Vijana ni viongozi wa sasa na viongozi wa baadaye. Kwa hiyo wafanye jitihada, wafanye ima faima, wapindane, ama sivyo itakuwa ni ngumu sana. Na kama ingekuwa tusafiri wakati huu turudi mpaka mwaka 1963 tukaingia katika baraza la kwanza la mawaziri, tungestaajabia kuona walikuwa ni vijana wameshika hatamu. Ungemwona Mwalimu Nyerere, rais wa Tanganyika, miaka yake ni 41. Alafu ungemuona makamu wa rais Rashid Mfaume Kawawa, miaka yake ni 34. Na ungemuona waziri wa mambo ya nje Oscar S. Kambona, miaka yake 35. Na ungemuona waziri wa mambo ya ndani anaitwa Job Lusinde Malecela, miaka yake ni 32, waziri wa mambo ya ndani. Unaweza kufikiri leo hii tuna vijana ambao miaka 32 yeye ni barakala tu, lakini miaka ya zamani mtu miaka 32 ameshika jukumu la kuwa waziri wa mambo ya ndani. Ukizungumzia waziri wa kazi na vijana anaitwa Nang'wanda Sijaona, miaka yake 38. Unaingia unaona wakina Michael Kamaliza, waziri yule wa biashara, waziri wa kazi, miaka yake 35. Unaangalia wakina Nsilo Swai, waziri wa mpango wa maendeleo, miaka yake 38. Wakina Eliofo Solomon, waziri wa elimu, miaka yake 40. Kwa hiyo unaona mpaka wakina Jamiri Amal miaka yao 40. Kwa hiyo walikuwa ni vijana watupu wanaendesha taifa la Tanzania. Waliwezaje namna vile? Hawakuweza kuendesha nchi tu kwa sababu walikuwa ni vijana. Walikuwa na fikra tunduizi, yani critical thinking. Walikuwa na pashawa la moyo kutaka kuendeleza nchi yao. Na ukiangalia kwa mfano, ili kijana aweze kuwa nguvu kazi ya taifa, lazima tuupate mfano kutoka kwa Mwalimu Nyerere. Ujana wake alikuwepo na ari isiyokuwa na mipaka kutafuta maarifa. Huwezi kuongoza watu kama hauna maarifa, ufahamu mambo kwa kina, mambo kwa uketo, huwezi. Kijana mdogo akiwa na miaka 14 alipewa taarifa na rafiki yake anaitwa Mang'ombe Marwa. Mang'ombe Marwa anampasha habari juu ya wamishonari wanaitwa ma White Fathers. Amewaeleza habari, anamweleza mwalimu juu ya kazi yao ya mambo ya falsafa, umishonari na mambo ya elimu. Mwalimu kavutika. Wanatembea kilomita karibu 22 kutoka kule wanakaa wanaita Nyegina Mission Center, wanakwenda kuwatembelea wale mababa weupe. Na falsafa za wale mababa weupe zilimrovya mwalimu rovirovi na kumteboresha tebwere kama biskuti ndani ya kiowevu. Akapenda zile falsafa. Mwalimu alishaanza kutamani mambo ya falsafa alipokutana na mababa weupe. Anakwenda Tabora Boys, tayari amekwisha kuona kumbe watu wanaposoma wanakuwa wanaongea namna gani, wanaenenda namna gani, na karibu vitabu nusu va mambo ya fasihi Tabora Boys alikuwa amekwisha kuvisoma mwalimu katika ujana wake mdogo. Na unaambiwa pale chuoni alikuwa ameshaanza kujenga kitu kinaitwa ubalagha, ushawishi wa kuzungumza. Amejenga umbuji. Umbuji ni uwezo wa kuzungumza pia vile vile. Katika midahalo pale chuo cha shuleni Tabora Boys alikuwa akifanya vizuri sana. Na mwalimu alikuwa anataka achaguliwe awe kaka mkuu wa Tabora Boys, lakini mkuu wa shule hakuwa amemfahamu vizuri, akatoa veto, akapinga mwalimu mkuu na Nyerere asiwe kiongozi wa serikali ya wanafunzi.
Akisema kwamba ni muoga, ni mtu ambaye anaona haya. Na ni kweli wakati mwingine Mwalimu alikuwa na haiba, kama unaweza kumdharau kama usipomsikiza. Akamkataa, asijue kwamba anamkataa baba wa taifa, asijue kwamba anamkataa mkombozi wa bara la Afrika. Lakini Mwalimu aliendelea, akasoma kitabu kimoja cha bwana mmoja anaitwa Robert Powell. Ameandika kile kitabu kinaitwa Scouting for Boys, Instruction for Good Citizenship. Katika kukisoma kile kitabu akagundua kumbe kijana lazima uwe mkakamavu. Akaanzisha kikundi cha vijana cha gwaride pale chuo shuleni Tabora Boys. Ameanzisha yeye mwenyewe pale. Unaona? Kwa hiyo alikuwepo ni mtu fulani si tu wa kusoma, lakini akisha kuyasoma yale mambo anayaweka katika matendo. Ameruka, amekwenda Makerere. Ndio safari ya wanazuoni inaanzia pale. Amekutana na watu kama akina Profesa Ali Mazrui. Makerere ilikuwa ni kama kisima cha vijana wenye akili wanakutana pale. Na pale alikuwa ni mkereketwa wa Makerere, inaitwa Debating Society. Amejiunga katika zile wakereketwa wa mambo ya midahalo pale. Na akaanzisha reading club katika kijumba cha mbao. Mimi nimepata kukitembelea. Sasa hivi kile kijumba cha mbao ndio kinaitwa Julius Nyerere Leadership Center. Na jiwe la msingi ameweka rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hiyo unaona pale akaandika essay moja ambayo ndo baadaye ilikuwa kile kitabu. Akiwa na miaka 21 aliandika essay inaitwa Subjugation of Women. Amesoma falsafa za bwana mmoja anaitwa John Stuart Mill, mwana falsafa. Anaunganisha mawazo ya Kizanaki, namna wanawake walivyokuwa wakitendwa, na mawazo ya wazungu, akatengeneza akaunganisha, ndio kikaja kikatokea kitabu kile cha Uhuru wa Mwanamke. Na alishinda insha ile. Mwalimu Nyerere akiwa kijana, ilikuwa ni mwendelezo wa vita ya pili ya dunia mwaka 1939 mpaka inaendelea 43, bado yuko chuo cha Makerere 44. Sasa mwalimu akaandika anafafanua jinsi ile vita na mambo ya Afrika na ubepari na ujamaa. Akatuma ile barua kwenye gazeti la Tanzania lilikuwa linaitwa Tanganyika Standard, something like that. Sasa ile barua ikasomwa na bwana mmoja anaitwa Thomas Molo. Thomas Molo ni yule ni Mwingereza nadhani. Alipoisoma ile barua akasema ni kama Mwalimu Nyerere anajitambulisha kama mwanazuoni mpya na kijana katika bara la Afrika, kwa sababu ameelezea kwamba Africa by nature is the socialistic being. Anakataa mawazo ya kibepari. Na ile makala yake ikatafsiriwa kwamba Waafrika waamke, waanze kujitawala wenyewe. Mwalimu akiwa bwana mdogo miaka 20, 22. Ameungana na marafiki zako kina Bakari Mwapachu pale chuo cha Makerere, wakaanzisha umoja wa wanafunzi unaitwa TAWA. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikupo hariziki na hali, anaangalia nifanye nini ili nisaidie. Unaona, mtu yuko Uganda anatuma barua Tanzania, kijana wa miaka 22. Kwa hiyo kama vijana wa sasa tuweze kushika hatamu, hatuwezi kushika tu kwa kutamka kwamba mimi ni kijana mambo yakatokea abrakadabra. Lazima usome. Mwalimu ameenda, mwalimu amekwenda. Tunazungumza mambo ya wanamajumui wa profesa amezungumza. Alipata wapi ule mwamko wa Afrika kuungana, Afrika iwe moja? Ni baada ya kwenda Uingereza kule, amekutana na wakina Du Bois. Amekutana na watu ambao walikuwa wanakutana kule London, watu wa Marekani weusi ambao walikuwa wananyonywa, ndio wakaanza mambo ya Pan-Africanism. Ile Pan-Africanism ndio wana majumui ule. Kwa hiyo walipokutana, walikuwa wanakutana kule hata kabla nchi za Afrika hazijaanza harakati za kudai uhuru. Ndio sasa akakutana pia na jamii nyingine ilikuwa inaitwa Fabian Society. Ni wazungu lakini walikuwa na nia njema, wanampa mwalimu siri kwamba ninyi pia mnaweza kujiongoza, mnaweza kujitawala. Kwa hiyo mwalimu amerudi kutoka masomoni, dhana ya wanamajumui tayari yuko nayo na kuiona Afrika ni moja. Na alikuwa amedhamiria, nitafundisha miaka 3 nitakuwa mwanasiasa. Sasa ndio kusema kwamba mwalimu alisema vijana ni siha njema na bongo kali. Lazima akili hii mtu aifanyie kazi kama mama alivyosema. Mimi nilijitaabisha wakati niko chuo kikuu. Nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Ulumbi na Walumbi, mchango wa Tanzania barani Afrika. Namuelezea Mwalimu Nyerere na Tanzania kabla ya uhuru na baada ya uhuru.
Kwa hiyo vijana wa sasa lazima wawe na fikra tunduizi. Na Chinua Achebe anauliza pia, where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies? Iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya migomba mizee kufariki? Leo tunaona ndugu zetu Wasira, baba yangu tumewaona katika serikali kwa muda mrefu, Mama Gertrude Mongella, mwalimu amemtaja mara nyingi. Kwa kweli hawa ni vijana wameanza kazi zao. Tangu nilikuwa namsikiza ndugu Wasira anasema ameingia bungeni
Anasema akiwa na miaka 27 alikuwa naibu waziri.
miaka 25 yeye aliniambia amekuwa bungeni, bwana mdogo. Kwa hiyo lazima kuna kitu walikuwa nacho ambayo yamkini sisi labda tumelala, tuko katika usingizi wa nusu kaputi. Nihitimishe kwa hili. Nihitimishe kwa hili. Mwalimu Nyerere alikopo anawaandikia vijana, anasema hivi: yamkini matatizo ya panya yatapungua au yataondoka endapo kama paka atafungwa kengele. Lakini anasema shughuli ni nani sasa atamfunga paka kengele? Na anasema panya watakuwa wajinga wakidhani kwamba paka wenyewe wanaweza kujifunga kengele. Kwa hiyo vijana lazima waamke, na wakiambiwa kwamba vijana ni viongozi wa kesho, huo ni ukweli nusu. Vijana ni viongozi wa sasa na viongozi wa baadaye. Kwa hiyo wafanye jitihada, wafanye ima faima, wapindane, ama sivyo itakuwa ni ngumu sana. Wabadu wakatabau fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi na yukahuku kuweseka kwa turuhani.
Asante. Asante sana.